Sekunde hii. Sekunde. Naam, nimkaribishe Baba Askofu Dr. Cyprian Linti, mkuu wa Dayosisi ya Kati, atukaribishie mgeni wetu mmoja. Kuna mtu mmoja wa maana sana ametutembelea leo, anatupenda. Na mama Baba Askofu aje, Twenzetu kwa Yesu. Be the light. Baba Askofu na mama, karibu.
Asante. Asante. Haya, utulivu. Mimi ninaipenda sana Tanzania kwa sababu Tanzania haina dini ila rais wake ana Mungu. Mimi naupenda sana mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapendelei dini lakini ana Mungu. Sasa kazi yangu ni moja, nimeombwa kwa niaba ya mkuu wa kanisa baba yetu Dr. Malasusa na kwa niaba ya msaidizi wa askofu nitumie nafasi hii kumwalika mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam aweze kuwasalimia vijana wa Tanzania wenye Mungu. Asante. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Twenzetu kwa Yesu. Be the light. Twenzetu kwa Yesu. Be the light. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu wa Dayosisi ya Kati Singida, Dr. Cyprian, kwa wema wake mkubwa wa kutukaribisha ili tuweze kuungana nanyi. Hebu tumshangilie na kumpigia makofi mengi sana. Lakini kwa dhati kabisa tumshukuru sana pia baba msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mashariki na Pwani, naye kwa kuweza kutukaribisha, tumshangilie sana. Niwashukuru sana wakuu wa majimbo pamoja na wachungaji wote, kamati za malezi walioko hapa pamoja na ninyi nyote, hebu tujishangilie kwa makofi mengi. Waimbaji wameimba, wajaimba? Hebu mchagueni mwimbaji mmoja binafsi arudie tena na mimi nikiwepo. Nani? Nani? Baba Cyprian Doctor wananitajia Rose Muhando. Sasa sijui bado yupo. Mnamtaka Rose Muhando? Akija mtamtunza kweli? Basi nadhani watanitafutia ili aweze kupatikana. Mwingine nani?
Yesu. Baba Askofu, mimi nitumie nafasi hii kwa dhati kushukuru sana wewe, lakini shukuru zaidi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mchango wake mkubwa sana wa malezi kwa vijana ambalo leo kanisa limethibitisha kwa kishindo kikubwa sana. Uwanja huu Baba Askofu ni mkubwa sana, lakini uwanja huu umetapakaa na umejaa. Hebu naombeni kwa dhati, jipigieni makofi. Lakini zaidi pia niwaleteni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na kanisa, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu yuko na vijana wa Tanzania. Jambo ambalo kanisa wanafanya, wanatoa training nzuri za kimalezi kwa vijana ambao ninyi vijana ndio taifa la leo na ninyi vijana ndio taifa la baadaye na kesho. Kanisa lina mambo mengi. Kanisa ni jengo, kanisa ni watu, kanisa ni matendo, kanisa ni Mungu. Lakini kama hatujakiandaa kizazi kinachoweza kuwa ni kizazi imara cha kulishika neno la Mungu na kulieneza, manake kanisa litakufa. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi na jitihada za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mchango wake mkubwa sana wa kuwaweka vijana kuwa na malezi bora na wanaoweza kuwa wahimilivu na wanaoweza kuwa kweli hekalu la Mungu leo hadi kesho. Tujipigieni makofi mengi sana. Baba Askofu ameeleza mambo mengi hapa. Moja ya jambo kubwa ambalo Baba Askofu amelisema ni vijana kuwa na maadili na kutoubeba utamaduni uso wetu na kuingiza kuwa utamaduni wa kanisa, kuingiza kuwa utamaduni wako. Ameeleza masuala mbalimbali yakiwemo mambo ya kishoga, ameeleza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya usagaji, ameeleza mambo mbalimbali yakiwemo kulinda miili yetu kwa kuwa na tabia ambazo zinaakisi matakwa ya Mungu. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa malezi haya na tumshangilie tena kwa makofi mengi sana. Kwa uchache sana, kwa uchache sana, bara la Afrika Mungu amelipa neema, lina rasilimali zote nzuri na rasilimali nyingi ambazo bado hazijatumiwa. Lakini kilio kikubwa kilichopo sasa ni nani atazitumia rasilimali kukuza maendeleo ya Afrika? Na ndio swali ambalo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wanajiuliza, ni nani atalikuza kanisa na kuhubiri injili njema ya Bwana Yesu Kristo? Ndio maana leo wameweka tamasha hili kubwa la Twenzetu kwa Yesu, likimaanisha wewe kijana uwe balozi mzuri wa Yesu Kristo ambaye amekuwa msaada wa maisha yetu siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuungana na kanisa, nimekuja hapa kuungana na Upendo Media, media ambayo ina nguvu kubwa Tanzania ya kuweza kuhubiri na kuinjilisha. Na ndio maana pale inapotokea Upendo Media wanaomba michango michache michache kwetu kwa ajili ya uinjilishaji, kamwe tusisite kuichangia Upendo Media, kwa sababu haya mnayoona leo ni matokeo ya kusimama imara kwa Upendo Media. Tuipigie makofi sana. Kwa hiyo Baba Askofu, nishukuru sana uongozi wako, na naomba tupelekee salamu kwa askofu mkuu wa kanisa Baba Malasusa kwamba serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako pamoja naye. Lakini na ninyi vijana mshike Yesu vizuri.
Shikeni upindo wa Yesu vizuri ili maisha yenu yasiingie doa lolote katika kukua kwenu. Mkimshika Yesu vizuri, kila jambo linawezekana. Uongo kweli? Mkimkamata Yesu vizuri, kila jambo linawezekana. Itumieni leo yenu vizuri kwa kuishi maisha ya Yesu, kwa kuishi maisha ya Mungu, ili baadaye na leo muendelee kuwa msaada kwa kanisa, muendelee kuwa msaada kwa familia zenu, muendelee kuwa msaada kwa jamii, na muendelee kuwa msaada kwa taifa. Twenzetu kwa Yesu. Basi baada ya kusema haya machache, mimi nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi ili kila jambo liweze kwenda vema sawa sawa na mapenzi yake. Haya, tupige wimbo tucheze kidogo wakati Rose Muhando anatafutwa. Kweli. Haya DJ, hebu nikaribishe kwa mziki kidogo basi.
Mawazo nayo ni wasia, ni mawazo mazuri ya kunipa tumaini siku za mwisho.
Haya, wale wanakwaya tuje mbele tucheze kidogo.
Haijalishi ni hali gani napitia, wewe ni Mungu, una mawazo mazuri unayoniwasia mtumishi wako.
Shangilie namna hii jamani.
Bwana, ninajua mawazo yako kwangu,
Najua
Mkuu wa kanisa letu baba yetu Dr. Malasusa, nitumie nafasi hii kutoa shukurani. Mnaonaje akitoa singo?
Hiyo ni live recording. Ya kwake hiyo. Hiyo ya kwake ni live recording. Unajua alipo atoaga akatenguliwa.
Mnaonaje akitoa singo? Mheshimiwa, asante. Haya, asante, asante baadaye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, asubuhi tumejifunza Baba Elinaza Sendoro, unamfahamu? Amewahi kuwa mkuu wa sinodi akiwa na miaka 33. Baba Nyerere amekuwa kiongozi miaka 39. Yesu Kristo miaka 30. Akina Daudi na Yusufu. Vijana munaweza. Na hii staili yake ya rege, akitoa singo atatajirika huyu. Amen. Kwa niaba ya mkuu wa kanisa baba yetu Malasusa, tukushukuru kwa kutuheshimu, tukushukuru kwa kuja, tukushukuru kwa kutoa neno linalowajenga vijana. Ukipata mkuu wa mkoa anayejenga barabara na wakati huo huo anajenga roho za vijana. Hapa mama alipatia hakupatia? Kwa niaba ya mkuu wa kanisa utufikishie salamu zetu kwa mama yetu Rais mpendwa, lakini pia tunashukuru ambavyo serikali inawajali vijana hata kwa mikopo vyuoni kabisa, na tunaendelea kuomba, na hizo ni salamu zetu. Tunaomba mkuu wa mkoa tufikishie salamu zetu kwa mama. Tunaomba kila kijana kwenye kila chuo apewe mkopo. Asante sana, asante sana. Hapa tuna mkuu wa wilaya ya Kinondoni, atupungie mkono. Haya, kama ishara ya kushukuru serikali ya mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunyoshe mkono kubariki Dar es Salaam na Tanzania. Bwana abariki mkoa na taifa letu. Amen.